Idadi hii kubwa ya watu ambao wamejitokeza kwenye msiba wa Kessy Rajab hapa Morogoro imedhihirisha namna gani ambavyo thamani ya Kessy kwenye mpira wa miguu Tanzania ilivyokuwa kubwa. Mmoja miongoni mwa watu ambao wameguswa na msiba huu mkubwa ni pamoja na mbunge wa Morogoro mjini, Mheshimiwa Abdulaziz Aboud, ambaye licha ya kutofika hapa kwenye msiba na kujumuika na watu mbalimbali, lakini ameonyesha pia kuguswa kwa namna ya kipekee. Mheshimiwa Abdulaziz Aboud akaamua kutoa moja miongoni mwa mabasi yake ambayo yametumika. Mheshimiwa Abdulaziz Aboud akaamua kutoa moja miongoni mwa mabasi yake ambalo linatumika kwenye shughuli za kusafirisha watu kutoka hapa nyumbani kwa marehemu maeneo ya Msufini hadi makaburini eneo la Kakora Inn ambako ndiko mwili wa marehemu ulikohifadhiwa. Akaamua pia kutoa salamu zake za pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba huu mkubwa wa Kessy Rajab. Mbali na salamu hizi za pole, Mheshimiwa Abdulaziz Aboud akatoa pia ubani wa shilingi 300,000 ikiwa ni ishara ya pole ama kifuta machozi wa marehemu Kessy Rajab ambaye alikuwa ni shabiki mkubwa kabisa wa klabu ya soka ya Simba. Kessy Rajab alifariki dunia siku ya Jumapili wakati klabu yake ya soka ya Simba ilipokuwa na shughuli pevu mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Nkana Red Devils, Simba akishinda goli 3-1. Kila nafsi itaonja umauti. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.